Jamani, hebu ngoja kwanza, kwani unafanya kazi gani?
Mimi ni mtangazaji bwana wa TV.
Unanichosha. Haya, endelea kutangaza.
Kwa hiyo unaniachaje?
Ya, karibu. Ah, karibu.
Sikiliza Sopa, nikwambie. Hapa nimekuja kwa kitu kimoja tu. Sijawahi kukuvunjia heshima, sijawahi kukudharau, wala sijawahi kukuingilia kwenye maisha yako. Sasa basi, nisikilize kwa makini. Kwa kitendo ulichomfanyia Tetesi, naomba kisijirudie. Na siku nyingine ukirudia kufanya hiyo tabia, nitakupeleka polisi. Kama una ugomvi na mimi, gombana na mimi. Achana na mambo ya Tetesi. Nadhani umenielewa.
Oh. Yaani kweli dunia ina mambo. Kwa hiyo yeye amekwambia kwamba nimempiga kwa sababu ya mapenzi. Hivi wewe unavyonitazama mimi ni mtu wa kugombania wewe? Kabisa mimi unavyoniona naweza nikagombania mtu kama wewe? Siwezi kugombania mapenzi. Siwezi, na haitowezekana hata siku moja. Kwa sababu angalia bodi yangu ilivyo vizuri, eh? Nimeumbwa kwa mashallah. Mapenzi sio ugonjwa wangu unaonisumbua kwa sasa. Sikiliza. Bwana wako nimempiga kwa sababu mjeuri. Na mdai pesa zangu ambazo nilimwazima wakati naenda kumtoa kule polisi, maana alikuwa na kesi, yule ni kishandu unajua. Alikuwa na kesi kule polisi, nimemtoa yeye, nimetoa na pikipiki yake. Na kuja pana mdai pesa zangu ananijibu jeuri, nimemkanda makofi ya kutosha kabisa. Alafu mimi kuna vitu kama vinaniingia kichwani hapo vinatoka, yani nashindwa kuvielewa. Au ni kweli mapenzi ni upofu? Yaani msomi kama wewe ambaye mimi nimetumia gharama zangu kufanya uwe msomi wa kiwango hicho, unaenda kuwa na mahusiano na dereva bodaboda tena kishandu ambaye muda wote kisikia tu mwizi kafa. Ah, Grace, unaniaibisha. Tafuta mtu mwenye thamani na mwenye hadhi ya kufanana na wewe, ambaye ni mimi, ambaye leo nitaka ambaye ni mimi. Anyway, sikia. Unajua kwenye maisha waga wanasema kwamba japo mapenzi yanakuwa yamekwisha, ila waga yanabaki mazoea. Eh? Karibu ndani tukumbushie kidogo.
Sikiliza nikwambie. Tena naomba unikome na usije ukarudia kugusa mwili huu. Ukiniona nione kama kituo cha polisi. Mbwa mkubwa wewe mwanalizaya.
Ina maana Tetesi ana nguvu kuliko mimi. Hii mechi ndio kwanza imeanza. Acha mvua inyeshe, tuone panapovuja.
Nilikuwa natoka bwana. Sasa ulikuwa unasemaje?
Ya, kiukweli kama nilivyokuambia, yani mimi ndo nimezingua. Mimi nimemsaliti Grace. Na unajua mjomba, sisi wanaume muda mwingine tunakuwa tuna changamoto ndogo ndogo tu zile za kiume. Sasa mi Grace of course ni mwanamke ambaye natamani kuishi naye na future naye. Sema tamaa tu za kimwili zimenifanya nimsaliti Grace. So nimekuita na kwa naomba mjomba, kama inawezekana, tumia nafasi yako kama mjomba, ukaniombee msamaha kwa Grace.
Ngoja kwanza. Tatizo vijana mna tamaa. Uliona Grace hakufai hadi ukaenda unataka tena kurudi.
Hapana, haina maana hiyo. Sema ni tamaa tu za kiume mjomba.
Sasa sikiliza. Nikikufanyia hii kazi utanilipa kitu gani mimi?
Mjomba, kama kawaida yetu mjomba, kidogo hela bia lazima inapatikana. Nitakutumia 50,000 mjomba.
Hapana bwana. 50 ndo ndogo.
Nipe laki na namaliza kila kitu.
Sawa, hamna shida, nakutumia. Nakutumia muda sio mrefu hapa.
Olako usitume. Sasa naenda nyumbani kwa Grace. Naongea naye kila kitu itakuwa sawa.
Sawa sawa.
Ila upumbavu si utaki tena.
Naacha upumbavu.
Umeelewa?
Ya, naacha upumbavu.
Nikisikia tu na usije kwangu na kuwa kabisa.
Sawa mjomba, hamna shida, nimekuelewa mjomba, sawa. Sawa mjomba, nimekuelewa mjomba.
Naenda mimi. Utume bwana.
Mjomba.
Unanigeza?
Hapana, hamna.
Mjomba, wewe ni mtu mzima. Sawa. Sitaki niingilie maamuzi yako. Huyo mtu anafanya kazi gani?
Mjomba anajishughulisha na bodaboda.
Boda boda.
Ndiyo.
Haya. Elimu.
Ameishia la 5C.
Ameshala la tano C.
Ndiyo.
We kweli msomi mpumbavu. Sasa sikiliza. Na nakupa wiki hizi mbili. Tafakari urudiane na mwenzio. Umenielewa?
Lakini mjomba, yeye mwenyewe ndo alinisaliti.
Sitaki. Binadamu anapitiwa bwana. Kwa hiyo lazima umsamee maisha yaende. Yule kwanza ana kazi nzuri. Atatufaa yule. Mimi naenda. Mimi ni nani?
Mjomba.
Mjomba ni nani?
Mjomba ni mama.
Ingawa sina nini? Maziwa. Naondoka.
Yaani huu mguu nilikuwa nakufuata wewe hapo. Hivi wewe Toshi, umemwambia kitu gani Sopa?
Kuhusu nini? Wapi? Na saa ngapi?
Afu ndugu yangu sikiza nikwambie, usitake kujitoa ufahamu wa akili hapo, umesikia? Umemwambia nini kuhusu mimi na Grace Sopa?
Hivi Tetesi, kwa akili zako mimi naweza nikaa na siri za mtu? Yaani mimi nikae na siri zako wewe? Ukati siri zangu zenyewe mimi nazitoa kwa watu. Itakuwa siri yako wewe? Kwanza unanisaidia mimi nini mpaka nikae na siri yako? Kwanza mimi mwenyewe unavyoniona friji langu hili ni used. Aligandishi. Linatoa tu maneno. Ukiona nimekaa na siri ya mtu uje kwangu ana faida huyo. Ananipa pesa ndo nakaa na siri ya mtu. Wewe nitakaa na siri yako wewe kinyalagogosi wewe.
Halo.
Halo, mwenye hii simu ni mgonjwa, yuko hapa amelazwa hospitali ya Boko.
Asa anakuja sasa, anakuja sasa hivi. Oya. Grace mpenzi wangu amelazwa hospitali ya Boko.
Yaani wenyewe wanaletea umbea. Wala sijamtuma, wala sijamwambia. Ah, ngoja nimtafute Sopa nimpe wa moto moto, maana umbea huu wa moto moto kabla hujapoa huu. Ah, mjini bwana.
Mr. Sopa. Bwana, habari zilizopatikana mpaka sasa hivi hapa kwamba Grace amelazwa katika hospitali ya Boko. Hali yake sio nzuri. Sasa hivi hapa nimepata umbea. Haya haya. Na shilingi 10,000 yangu hapa. Umbea una faida kwa upande wangu.
Vipi Grace mpenzi wangu?
Poa baby.
Kitu gani kimekutokea?
Ghafla nimeanguka. Na hapa nilipo unaponiona bodaboda ndo aliyenileta hapa.
Pole sana mpenzi wangu.
Asante. Napitia mengi sana kuhusiana na mapenzi Tetesi. Hii yote ni kwa ajili ya changamoto za mapenzi. Tetesi, naomba unioe. Na kama ni kuhusiana na gharama, mimi nitagharamia kila kitu.
Sawa. Ngoja niende chooni kwanza.
Sweetheart. Pole sana mpenzi wangu. Unajua the way unavyoumwa na mimi pia naumwa zaidi eti. I'm sorry. Yaani naumia kwa nini sikuwa karibu na wewe. Naumia kwa nini sikupata nafasi ya kuwa karibu na wewe wakati wa matatizo tunakuwa tuko pamoja. I'm sorry. Nakupenda sana Grace.
Sikiliza Sopa. Harufu yako inanichefua na sauti yako inaniongezea homa. Naomba utoke. Toka Sopa. Nesi!
Kuna nini mgonjwa?
Nesi anataka kunitilia sumu, anataka kuniua.
Kaka, naomba tuende nje.
Naona umeamua kumalizia bigiji ambayo mimi nimeitema. Ile bigiji wakati naitema ilikuwa na utamu. Na hesabu zangu nilikuwa najipa muda nitakuja kuimalizia, sikuitupa. Umeona makaburi mengi duniani. Chanzo cha kifo wale marehemu ni mapenzi. Unaposikia mapenzi yanaua, yanaua kweli kweli, sio utani. Niko tayari kuua kwa ajili ya Grace. Nampenda sana Grace.
Sikia mpenzi wangu Grace. Nipo tayari kukuoa.